Wewe kama mpiga picha wa mwanamuziki Diamond Platnumz, tunaomba tupate ufafanuzi kutoka kwako kwamba Zuchu bwana, Zuchu amemind kweli kweli Sarah kumkumbatia na kumkisi Diamond Platnumz. Zuchu hajapenda na inasemekana kwamba Zuchu tayari kabisa ameshaanza kufungasha kilicho chake na kurudi kwa bi mkubwa ambaye ni mama yake Khadija Kopa. Hii vipi kwako, tupe za ndani kabisa ukiwa wewe ndio mfanyakazi wa hapa. Karibu.
Sasa unajua mimi kazi yangu kupiga picha, kutengeneza content za Diamond. Sasa tena ukija mambo ya Zuchu, ndugu yangu Zuchu mimi namtengenezea content gani sasa? Mimi
Yule
Shemeji yule ujue.
shemeji yangu ndio, lakini sasa mimi natakiwa tu mipaka yangu ni kwenye kazi. Ukija kwenye mambo ya Zuchu, maana yake mimi Zuchu sina tena kazi za mapenzi. Hapo hiyo ndio inakuwa ajira ya mapenzi hiyo, kwamba nisimamie mapenzi yao, nije live hapa nielezee mapenzi yao. Jamani Zuchu kama ndi kweli jamani. Si imekuwaje? Umeelewa? Mimi sasa itakuwa sio kazi yangu hiyo.
Lakini unasikia huko ndani wenzako wanazungumza kwamba Zuchu huenda akawa anafungasha mabegi.
Mimi sisikii, mimi ninachosikia mimi tu show ilienda vipi, tukaambiwaje hivyo. Kwa sababu unajua mimi ofisi, unajua mimi nafanya kazi ofisini hapa unajua. Kwa hiyo mimi nakuja kama hapa mnavyoona ofisini, nikimaliza narudi nyumbani. Na hapa ofisini Zuchu hayupo. Hapo ofisini kuna Simba na viongozi wengine, tunafanya kazi, kitoka hapo kila mtu kwao. Mapenzi mimi sijui sasa kwamba hata mabegi yake mimi sijui yalipo Zuchu. Ndio nyinyi mnaniambia hapa mabegi ya Zuchu anakaga wapi kwani?
Exclusive.
Anakaga wapi?
Kwamba Diamond sasa hivi moyo wake unahamishiwa kwa Sarah, sio kwa mapenzi ni moyo.
Hadi moyo kaka niuelezee. Moyo wa Diamond niuelezee mimi? Ah kaka jamani. Moyo wa Diamond niuelezee mimi kweli jamani? Moyo wa Diamond anatakiwa aelezee mwenyewe Diamond jamani, bosi wangu anatakiwa aelezee kwa moyo wake upo vipi kwenye mahusiano hivi na hivi na hivi, au Sarah kafanyaje, Zuchu kachukua begi au kayarudisha, mimi sijui sasa. Mimi nataka mimi niwaelezeni jamani, Diamond kwa kweli mnaona madude yale. Kama tulivyofanya show juzi, mnaona tulivyoua pale, nyinyi wenyewe mnashangaa kwanza unaona msikini ulivyokuwa mkubwa ule Simba, yani ukikaa vibaya ujue Simba kunaonekana daya nzima ile ujue ile. Yaani kama ndio daya ile magorofa gorofa kila upande ukikaa juu kule, unaweza kila mtu akawa anaona ile. Kwa hiyo jamani, kwenye mambo ya moyo, mishipa, minini, misuli, tuacheni tuzungumzie mapenzi ya watu jamani. Tuzungumzieni tu mambo ya kazi kazi ya. Nyie mnajua mnataka umbea nyinyi.
Lakini shemeji yako gani ambayo unahisi kwamba uko naye karibu kwa namna moja ama nyingine?
Mkati. Shemeji tena? Shemeji gani tena? Tanzania nzima inajua mahusiano yapo kati ya Diamond na Zuchu, si ndio? Kwa mimi kama mfanyakazi wa Diamond na official kabisa content creator wake, mimi mwenyewe nitakuwa naenda sambamba na Watanzania. Umeelewa kwamba kweli shemeji yetu ni Zuchu basi. Si ndio hivyo inavyotakiwa? Nje hapo tena mimi tena nitakuwa sijui chochote, nitakuwa naongea bla bla tu. Kama Watanzania wote wanajua Diamond na Zuchu, mpaka mmejua kwamba kuna mabegi yameondoka, manake iwe ndo shemeji letu, au sio?
Sasa wewe ni mpiga picha wa Diamond Platnumz, nadhani hauna muda mrefu unafanya naye kazi, au sio? Wakati juzi Diamond akiwa pale jukwani na Diamond akachukua fursa pale bwana, akaona mkumbuke mpenzi wake wa zamani bwana Sarah.
Kiukweli bwana, mimi mwenyewe sikutegemea. Mimi nikajua bana ita drama pale kwamba bwana huyu Sarah hivi na hivi, unajua zile, unajua sometimes ukikaa pale kuna vitu unavifanya ili show iende vizuri na nini. Lakini sasa nikashangaa huyu jamaa kamjuaje huyu mpenzi wake wa zamani, ukamuona hapo kwenye kijiji, unajua kile kijiji kile. Alafu ukamuona da yule demu alinizingua zamani, unajua ile. Sasa nikasema huyu jamaa kamjuaje? Mimi nikajua masiara, unajua. Sema kipindi yule demu anavyokuja, alafu jamaa anavyozidi kukomalia, nikaona bosi kweli alikuwa demu wake. Nikaona kweli issue ipo serious. Na haijaishia pale. Yule mchumba alitoka pale kabisa, akamfuata hadi backstage kule. Akawa anaongea naye. Pale ndo nikaamini zaidi sasa. Pale stage nikasema utakuwa uongo, mimi mwenyewe siamini, kamjuaje? Wewe mwenyewe uko huwezi kuamini. Unaona ukamjuaje huyu? Sasa mimi nifuatilia. Kuna ukweli huyu alivyokuja pale, alivyokuwa anakumbatiana nini na nini, kuna hapo kuna ukweli. Hadi sasa alivyokuja backstage zaidi na mwingine akaongeleka hivi na hivi na hivi, akaongea akamaliza. Akampai nini na nini fresh hivyo akanani, nikaona da kweli alikuwa.
Ukuwahi kumjua kabla ya? Maana kuna baadhi ya watu wengine wanasema kwamba pengine alipangwa, unajua eh? Kama ulivyoongea, kama ulivyo
Hakuna chochote kilichopangwa. Ningepangwa hata mwenyewe ningeambiwa. Ningeambiwa bwana kuna mtu atakuja hapa tutamshoot fanya hivi, unajua kwa sababu ilivyo ndio hivyo, lakini hajawahi kupanga, yani haijapangwa chochote. Mimi sijaona chochote kilichopangwa. Mimi mwenyewe ile nyimbo ile sikujua kama ataianzia vile. Mimi nilijua itaanza itapigwa basi, lakini ilivyoanza huyu hapa ndo Sarah mwenyewe. Mimi mwenyewe nikashangaa nikasema kamjuaje? Yaani hamna chochote kilichopangwa, nisiwe muongo, yani ni kweli na ni kweli na dem ni kweli sana, ndo huyo alomuimbia nyimbo gani ile kamwambie ile hivyo.
Nenda kamwambie.
Ndio kwa mara yako ya kwanza kabisa.
Huyu ndo Sara.
Haki ya Mungu mwenye kwanza story yenyewe sasa mimi sikuisikia, nilisikia tu za yani sikije kuisikia kivile. Lakini sasa nilivyoona pale ndo nikajua vizuri. Unajua unapofanya, unajua Diamond kikweli watu wengi wanaofanya nao kazi wengi walikuwa mashabiki zake. Unielewa? Kwa mwingine anaweza akawa anajua, mwingine akawa hajui, lakini mwingine ukifuatilia vizuri unaona kabisa hii bwana imekuwa hivi, kumbe nenda kamwambia ndio ilikuwa hivi, mwenyewe pia unashangaa ni unaona hii bwana kweli jamaa huyu. Unajua afu vingine vinakujenga kama kwa sababu unaelewa vijana kusumbuliwa na mapenzi. Unasumbuliwa na mapenzi leo, kesho unaingia studio, mwingine anaenda kufanya vitu vyake, unajua zile. Kwa siku tena ilimkuta hiyo kitu akaona na kumwandikia kijimbo nini fresh.
Kwa ukubwa akamwambie, ama naweza nikasema album nzima. Okay, sawa, album nzima ya Diamond Platnumz ya kwanza kabisa kwa ukubwa wa namna ambavyo ilivyokuwa. Na siku ile ndo kwa mara ya kwanza namshuhudia Sara husika ambaye ameweza kumsababisha Diamond wa leo hii ambayo tunamfuatilia. Uliweza kutarajia kwamba yule ndio Sara ambaye labda Diamond Platnumz alijikita mpaka kuandika Kamwambie Mbagala, the way ambavyo muonekano wake ulivyo, unastahili na sifa ambayo inaendelea kwa sasa?
Sasa nyenye mlisikia pale mwenye alisema stejini kipindi hicho alikuwa mashine yani.
Diamond alikuwa anamuona Beyonce yule.
Ndio hivyo. Alafu mwanangu nikwambie, huyu mtu paka kaandika ngoma na ngoma yenyewe imekuja kuwa hit, na ukisema katika nyimbo zake alizoanza nazo huwezi kuacha ile ngoma ile. Umenielewa? Kwa maana yake Odem kipindi hicho yani ilikuwa sio kitoto. Unaweza kukuta hata ilivyo baba kwa mtano aishie, usikute hata mtaa mzima dem ndo alikuwa anakimbiza.
We Sara huyo.
So, unaona sasa sinakwambia, sasa si vitu vivyo hivyo. Wewe mwenyewe simsikia sasa jina alisema pale. Alisema na kipindi hicho, unajua ile. Unaweza kukuta vitu kama hivyo. Kipindi hicho ilikuwa noma nini hivyo. Sasa unajua watu wanakuwa hivi na hivi naongezeka, na kama nikwambia pia kuna majukumu ya familia pia yameongezeka na hivi, na yeye mwenyewe huwezi jua bado kutana na changamoto gani hivyo na hivyo. Kwa vyote yani ni hata wewe unavyomwona wenyewe si unamwona demu mkali yule. Na ukipiga hesabu za haraka haraka pale ukipiga ukiwa na nadi zako mbili, si unajua kabisa huyu mtoto wa zamani alikuwa vipi huyu. Si unaona mwenyewe au unaonaje? Oh, sawa guli ile.
Kabisa.
Oh, unaonaje mshepu ule?
The way walivyokumbatiana pale inaonekana walimisiana kweli kweli, na kuna maneno ambayo walinong'onezana pale.
Ndugu yangu kwa kuelezea za muziki pale mimi sijasikia chochote.
Mzee, ulikuwa umepata picha moja kali sana. Kuna picha moja nimeiona nikasema hii balaa.
Picha zilipigwa jamaa mmoja aitwa Shiva alipiga ile kali.
Tutarudi kulizungumzia hili vizuri zaidi, lakini tunataka tubaki hapo, lakini kama kwa upande wako wewe binafsi, like kama ndo ungekuwa Diamond Platnumz, alafu mwanamke wa kwanza aliyekusababishia kwa namna moja ama nyingine kupata maisha kwa ukubwa zaidi, leo hii mnakuja kuonana, mko watu wazima, kitu gani ambacho ungekifanya ungekuwa kama ndo Diamond Platnumz?
Ni bwana, maswali yenu bwana. Sasa mimi nitaongeleaje mahusiano ya mtu bwana?
Kama unavaa husika wa Diamond.
Siwezi sasa.
Ambao Diamond yuko nao kwa sasa na story kubwa imeanzia kule kwa Sara. Wewe ungekuwa Diamond ungefanya kitu gani kwa Sara?
Sasa ningefanya kitu gani kwa Sara? Ningemfanya nini Sara jamani? Sara mimi
Turudiane.
Sasa hamna.
Ndinga hili hapa.
Hamna vitu vingine unajua mtu anaweza kufanya ye mwenyewe kwa sababu yeye ndo anajua sasa pale kwamba ni anajua ni kuna hisia gani zipo kati yake yeye na yule mtu aliyokutana naye, aidha anafikiria msaidie nini au hivi au asimsaidie au amsaidie. Roho yake ndo inasema. Mimi nikitaka nikivaa Diamond tena after nikijifanya ndo Sara huyo hapa nimfanye nini, hizo hisia mimi sina na hiyo roho mimi sina, uelewa? Ila kibinadamu tu roho nzuri lazima iwepo na roho mbaya lazima iwepo. Kwa hiyo mwenyewe ni majukumu yako sasa hapo unaamuaje maisha yaendelee au vipi?
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.